Tushafundishwa hayo. Ukishamaliza, manake ukisikia silaha ya shetani udhu, yani akija kukugusa anaondoka. Lakini sio huo udhu feki feki, huo udhu ni ibada kubwa. Udhu ni ufunguo, huruhusiwi kuingia ndani ya sala mpaka uwe na udhu. Udhu sio kitu simple, Sheikh. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna ummati, anaulizwa sisi utatujuaje, tutapewa namba gani au bendera gani siku ya kiyama utujue? Asema inna ummati yatuna au yaduuna yaumal qiyamati ghurra, wataletwa siku ya kiyama watu wangu wanawakawaka minatharil wudhu, kwa yale maji ya udhu. Ukiweka tu hapa umefunga balbu huku umefunga balbu, mpaka asema man yastati an yutila alghurratahu falyaf'al, anayeweza kuzidisha mataa hayo hasione ni hasara, afanye kweli kweli udhu. Kwa hiyo hapo tunataka tulale, tunaanza kuchukua udhu. Tukishamaliza udhu wetu, tukishamaliza hapo, umeshafunguliwa milango minane ya pepo, ndugu yangu mpenzi Muislamu. Sasa tunakuja sehemu ya kulala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kweli alilala chini, leo hii tuna vitanda. Sehemu ya kulala ni hini. Kama ni hii sehemu ya kulala, hichi kitanda chetu kisielekee kibla pia. Ndio maana hata maiti miguu yake haielekei wapi? Kibla ni sehemu ya kuheshimu, wala kisielekee miguu ashuruki shamsi, kunakochomoza jua mashariki, walakin gharibu au kusini. Tutaelekeza miguu magharibi huko, tusielekeze pale jua linapochomoza, wala tusielekeze miguu yetu kibla. Tukishafika sehemu hii ya kulala, tutandike kitanda chetu kwa dua. Ukifika kwenye nyumba yako inapendeza. Kuna baadhi ya sura ambazo zimesuniwa tuzisome, inapendeza sana, na sura za kinga na za nuru. Inapendeza wakati wa kulala tupate malaika wengi. Wakati wa kulala tupate malaika wengi kwa kusoma Amana Rasulu. Aya hii haikushuka ardhini wala mbinguni, ni nzito. Kwa hiyo atakayesoma usiku huo sura hii au kipande hiki cha aya, usiku mzima anapata udhamini wa ulinzi wa malaika. Haya mambo sijui mchawi, sijui imekuwaje usiku nimekatwa chale, nimeibiwa ndevu, nywele, ni kuacha dhikri. Kitu cha pili ni sunna muhimu iliyokokotezwa. Usilale mpaka usome Suratul Mulk, Tabarakalladhi. Isome Tabarakalladhi yote, usiwe na haraka ya kulala. Hii Suratul Mulk siku ukifa inakuja kaburini kwa shakli ya mtu. So hizi amali, hata sala itakuja kwa shakli ya mtu mzuri. Hii swala ukiswali vizuri itakuja mtu mzuri ananukia, halafu akija mpaka viatu vyake vinafanya dhikri, utasema mashallah, man anta basharakallahu khaira, wewe nani Mungu kakupa kheri namna hii? Lazima ana amaluka, ni ile amali yako hasa ya sala. Afu itaganyika, itakukinga kichwani na wapi. Miongoni mwa adhabu za kaburi huondoshwa na kusoma Suratu Bakara. Kwa hiyo Suratu Bakara itakutetea kaburini, kwamba Allah huyu kabla hajalala alijiandaa mapema na umauti, kwa sababu alikuwa anaonja mauti kidogo. Kwa kila akilala alikuwa akifungua msahafu, bismillahirrahmanirrahim, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala, mpaka mwisho. Ya Rabbi, huyu kila hajalalapo lazima anisome, naomba ukubali utetezi wangu, usimwadhibu na adhabu. Haya ndio mambo ya kujiwekezea, usitegemee hitima tu peke yake. Wataniombea dua watu wengi, Mungu amjalie kila la kheri, hata awe jambazi Mungu amjalie ampeleke pepo. Wewe alqayisu man bana qabrahu qabla an yadkhula, mjanja ni yule anayejenga na kuweka tiles kaburi lake kabla hajaingia. Kulijenga ni hivi: Allah, kama ukubali utetezi wangu juu yake, bora nifute katika kitabu chako Allah. Suratul Mulk, utetezi. Angalia tunavyolala Kiyahudi, unalala na nyimbo, unalala kichina china, kijapani japani. Wapi shekhe wangu wewe, lala kidini. Hapo unasoma Suratul Mulk. Ukisoma Suratul Mulk, na leo tutapata mambo mengi. Kitanda unakitandika kwa dua, unavyokipangusa sema audhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Hata kama kuna mdudu wa kukudhuru lazima aondoke. Bismillahi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim.
Hata kama kuna shetani mbaya lazima aondoke, hakai. Ukishamaliza hivyo, ukimaliza hivyo sasa, mara nyingine una machovu, mwili unauma. Tunayo masaji yetu Mtume katupa sallallahu alaihi wasallam. Saida Fatima alikuwa akimtumikia mumewe sana kazi zake, Sayyidina Ali hulala mwili umechoka. Mtume sallallahu akamwambia ukilala usiku, alimwambia baba, akhdimni, nipe mfanya kazi, tafutie mtu anihudumikie, ambie nakupa kitu bora kuliko mfanya kazi. Haya, sema hizi subhanallah subhanallah subhanallah, alhamdulillah mara 33, kisha alhamdulillah alhamdulillah mara 33, Allahu akbar Allahu akbar mara 34. Hizi zinaitwa tasbihati Fatima, Sheikh. Kisha ukishamaliza hivi, kanda kanda kwa mikono yako, afu jikande, uchovu unaondoka. Kwa hiyo na wewe ukilala fanya hivi, afu jikande hivi, utakuta uchovu unaondoka ukilala usiku. Hiyo ni massage. Sio kwanza ukakandwe na wadada huko, shekhe, nimeshindwa kulala jana. Umepewa masaji na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanya hizo, zitakusaidia. Unajiona mzungu mzungu, unajua kumbe unaungua jua, mshamba wa dini kweli kweli. Dini haiendi hivyo. Kwa hiyo jambo la mwanzo masaji ndio hiyo. Hata kama una mke wako ambia nikandanize tasbihati Fatuma ahli yangu, muhimu sana, muhimu sana. Ukishamaliza jambo hilo, usilale na fundo. Sema hivi, watu wote walionisengenya, walionikosea, kuanzia sasa ninawasamehe wote, tena hata ninaowadai wote, inshallah kheri nimewasamehe, ila nkifa asubuhi na wadai, nkiamka asubuhi na wadai tena madeni yangu. Lakini ulale huna fundo, na usikubali hata kwa gharama yoyote ukalala na kifundo, hasa cha mke wako. Yani wale watu wa cha Mungu, nimeshawahi kutembea na ziarati na khuruji jamaati al-Arabia, makundi ya Kiarabu. Ule wakati tunaolala, ya Sheikh Othman, gibni alwisada. Wisada ni mto. Jazakallah khairi. Wisada ni katika sunna, tutaizungumza mto. Gibni wisada ya akhi. Basi samhun samhun, samihna samihna samihna. Hawalali mpaka aseme maneno hayo. Liko na Waarabu wa Taif, samihna ya Uthmani, samihna samihna, samhuni, mashallah, lailatu saida, sabah nur, laila. Basi hivyo, yani kwamba tusameheane jamani, tusameheane. Usilale mpaka umwambie mke wangu, mke wangu inshallah majaliwa asubuhi, hata kama itatokea lolote, mke wangu mimi tumesameheana. Lakini wewe mwezi mzima uongee na mkeo, usiguse. Mme wangu usiku mrefu huu, mme wangu huu, na uwe mrefu, na uwe mrefu. Mme wangu roho inaweza ikanchomoka na ikuchomoke. Sina mpango na wewe tena. Nyakati za usiku ndo za kunyakuana, watu hulaliana vibaya. Basi we kama unamwogopa Mungu, uwe na hasira zopitiliza, mwambie habibti, ugomvi unaendelea asubuhi, lakini usiku tunasameheana kwanza. Lazima ufungue fundo usiku mkubwa bwana wewe. We hujui wafa. Ndio maana ukiamka mdomo unatoa harufu, ulikufa. Ulikufa. Ulikufa, sasa unakufaje we vibaya vibaya? Samehe watu. Ondosha kinyongo. Kana yasna Rasulullah. Mtume alikuwa halali, wallahi si mzuri mtume, mpaka atembelee zile nyumba zake zote. Kwa nini anatembelea? Anaogopa alale mke mmoja akapata usingizi afu ana kifundo hajakitoa. Kwa hiyo mtume alikuwa akifanya jaulati. Habibi, mimi nataka niende. Kuna jipya? Alipo. Si nilikwambia halipi. Nieleze sasa. Wanalimaliza wanaongea, haya basi fi amanillah, fi amanillah. Haya kwa heri mama. Aenda pengine. Halali na kifundo. Safia radhiallahu ta'ala anha ndo alikuwa makeke yake kidogo. Kidogo tu mtume akienda, mtume mwambie mtume kuna tatizo, aje mwambie. Basi maskini mtume watu nenda haraka haraka, hataki kuacha na mafundo. Ambie bibi kuna nini? Kumbe ulisema tunaenda lini Kariakoo kunichukulia ile feni? Kisa kashajua nizamu ya mwenzie. Ambia nilikwambia tutaongea. Haya basi, lakini hebu mwambie tena aje, kuna dharura. Huenda mbio vipi? Uliniambia tutaenda kesho kutwa. Basi mke wangu ndio hivyo tu. Alimradi, lakini bado alikuwa akimsikiliza. Mimi na wewe ukipigiwa simu ushaanza shari zako, ushaanza hivyo. Na kuona sana una matatizo, una roho mbaya mke wangu, achana na mimi wewe.
Na unamzimia simu fia mbele huko. Hapana, wewe mrehemevu, umekasirika lakini basi yaishe, au siku mwema. Umeumia nafsi, si rahisi, lakini mke wangu tutakane radhi inshallah, nishakusamehe. Asubuhi anzisha tena, bwana, tulikuwa tunasafiri kiroho, tunalala, tunaonja mauti, lakini bado sijakuweka sawa, lazima nikuambie mke wangu, ila niliogopa tusilaliane hivi. Sasa ushekhe wako uko wapi? Nalala kununa mtindo mmoja, kununa. Hii si dini. Hizi ndio faida katika kulala, tukunjuliane mafundo. Tukishakunjuliana mafundo katika kulala kwetu, kitu chengine muhimu, kitu chengine ni vizuri pia kusoma suratu Yasini, lakini bila aqali muawidhatain. Zile kulukulu ni muhimu kuzisoma. Kaa hivi, qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, puliza au temea vijimate mpaka mwili mzima, kila pale ambapo mkono unafika, kasoro sehemu za siri usipake na nyayo za miguu usipake. So ni Qur'ani hiyo. Fanya hivyo afu paka vitu kama hivyo ili upate kulala, ndugu yangu mpenzi mtizamaji. Ukishamaliza sasa hivyo katika kulala, umeshasamehe watu, sasa tunakuja dua ya kulala. Na kabla ya dua ya kulala tuna ulalaji wa aina kama tatu, lakini hasatan kuna ulalaji hauruhusiwi kabisa kulala watu wa motoni. Tusilalie kifudifudi jamanini, mlalo mbaya sana huu, ni huzuni sana mtu hulala kifudifudi. Mara nyingine ndio unakuta mijini mahaba haikuachi, hujalala kisunna, na ni hatari pia, ni hatari pia. Hata watoto wadogo kuna baadhi ya magodoro yale mapana mapana huoni wakilazwa hufariki kwa sababu linamnyonga hivi anakosa hewa. Muislamu usilale kifudifudi. Mara nyingine unamkuta mke ana tumbo tena la mimba na analala kifudifudi. Hatuko huru, kulala kwenyewe ni ibada. Waislamu hawalali hivyo. Waislamu wanalala kama alivyolala Mtume. Pia hatulali ubavu wa kushoto jamani. Lakini mtu anavyolala vurugu mechi, analala vyovyote. Kuna mwingine analala kama tiktaka, akanyosha mguu hivi mara mpaka ukija aisee, kweli hicho kitanda ilo godoro linaisha kila sehemu. Mlalo wa mwanzo tunalala kama ifuatavyo. Dua ya kulala, dua ya kulala unasema bismika Allahumma amutu wa ahya. Bismika Allahumma amutu wa ahya.